Bwinjiro bwa Ingo nakubwiye ko nza ndagutorekaniza abantu. Ndi kumwe na Bidondo Generation. Niaje mzee?
Eh bwana, poa poa kabisa.
Uko fresh?
Ameze neza vraiment.
Washoboye kwishikira ku kibuga habereye urukino rw'aba DJs n'abaririmbyi?
Eh bwana, nimefika lakini nilikuwa na tatizo ya pumuzi na wakati mvula ilianza siku singeingia kucheza mvula kwa sababu nilijisikia mwili wangu hauko sawa, nikaacha tu wengine watacheze, mimi nitacheza next match ingine kitu.
Lakini umeshuhudia machi vizuri. Kitu gani umeweza kuelewa kwa ile machi?
Mbona naona wasanii tuko na nguvu na kitu che nimefurahi ni upendo. Huyo upendo vraiment wa wasanii na ba DJ kutokea na probleme ilitokea. We acha kupigana we. Unasikia huyo upendo ulikuwa uko bien. Unasikia huyo upendo ulikuwa uko bien. Na huyo upendo tunaomba uendelee, lakini ba DJ bako na upendo na sio wa hypocrite, hatutaki. Tulishacheza machi, tulishafurahi. Naona bako wanapiga nyimbo za watu wa nje na tunayala wasanii
Sasa hivi mimi nilikuwa nakuona unaongea ati piko lolilo, piko fulani, lakini hivi vitu ni vitu gani? Kitu gani kilikuwa kinakufanya upige fujo hapa kwa mlango?
Vraiment turinga abasani ndibaza ko nga 30 artistes aba DJ bariko baravuza indirimbo z'abanyamahanga kandi ni umunsi w'iwacu, ni siku yetu. Ba Bidondo baringa, ba Lolilo, ba Masterland, bande bande ba Thompson, turinga turi baririmbyi benshi bagerageza basi bapige mamiziki yetu na sisi tupate muzuka tuchangamuke. Sasa ule upendo tulionesha kule banakia kutufanyia hypocrisie mu boîte, vraiment bareki ivyo bintu bashire indundi akiwacu, c'est bien.
Kama mtu alishuhudia ile machi, kuna tajiri fulani hakupenda kujieleza, lakini amewekeza franga zake nyingi. Wewe ingekuwa ni bosi wa kampuni fulani, kitu gani ungetoa pale kama somo
Ya nataka kwanza ule ya ule kwanza tajiri nimemshukuru sana Bwana Mungu ampe mia mia amzidie mia, lakini ningependa matajiri wengine wajitokeze watusapoti kwa hichi kitu, kwa sababu sio upendo tu wa wasanii ama wa DJ, ni upendo wa wajene wote, ile rencontre ya fasi moja, lakini hatutaki hypocrisie.
kwa mashabiki wengi?
Kama watu tunaonesha upendo, si tuko wapiga miziki nabo ni wapiga DJ, tunakia tunafanya upendo, uko upendo wa ndani ya roho ili tusongeshe nchi ifike mbali. Ya
Mimi nafikiri ujumbe wako ni huo, nikushukuru sana Bidondo.
ujumbe wangu huyo, ushukuru sana, lakini baangalie gisi bule bulare bulitoka. Baangalie gisi utakunya hata mbili mbili na benye bana ma déplacement, si ben tuko na ma déplacement sawa. Bale ba joueur benye bana déplacement, batia hata 5000 5000 mu enveloppe, babapatie déplacement ba rentrer, sio babinde franc.
Aka kaboroka sikuumize aka.
Akata niumiza. Sio babapatie zile lari, unasikia? Hapa batupatie chupa. Hawezi ukarentre unalewa, alafu rentre na mguru batakupiga kachi. Il faut sasa ukirentre bakikupa chupa, banakupa na msosi, bakupatia tena 5000 ene ya déplacement, utapanda ta taxi. Sio ngo abaririmbyi bose dufise mamodoka oyaye, ari abandi bakenye maisha ni balaa. Hakuna mtu, sio kila mtu iko na ile 3 milioni 4 milioni kuuza gari. Na bamwe bamwe hata mwa tulikodesha muyui ni masystem.
Nikushukuru sana Bidondo.
Ana merci sana.
Raia ategemee nini? Kwa sababu wamekukosa sana kimuziki siku hizi, wategemee nini?
Wategemee kitu kipya na kiachilia mwinga mbili zijazo. Pia napenda kushukuru sana TV Indundi TV rapatata General Chabidondo Indundi TV naipenda.
Yes, Indundi TV hejeje.
Wasalimie wa Bidondo.
Bidondo, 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 hari ikibazo cyabaye nuvuga neza yuko habaye ikibazo cy'amafaranga.
Sawa sawa Bidondo.
Numvise uri kuridogwa, uri mu barinzi bariko baridogera amafaranga bashobora kuba bahawe.
Oya lare barisha zinani zipanga gisi tutagere, lakini baangalie 5 bar 5 bar ama 10 bar 10 bar batie basani mamifuko juu pako venye bana ma déplacement kurentre hapa batatupiga mane mzigo itakuwa ni shida.
Hoba habaye iki kibazo, brother? Bidondo, nsubiye inyuma gatoya, wavuze yuko Bidondo wavuze ko babakiriye nabi, batabahaye ico munwa gikwiye.
Waangalie
Ico nacumvise, ariko ndifuza ko mu muco ukwiye kugira dushobore gushikira ababijejwe hariya, dushobore kubabaza ikibazo coba cabaye ku baririmbyi b'Abarundi.
Mbo nilikuwa makali lakini nishamfikia walase.
Ehe, ayo makari ni yaje, vyagenze gute?
Vyagenze neza ubu namaze kuganira na walase, alinambia Bidondo ufirti ziko chupa mbili moya iko, lakini naongeze basi ka déplacement mu bale basani benye abana gisi batarentre juu ni usiku maze.
Ubwa mbere bari bagwaye icupa rimwe ritagire imfungurwa.
Hivi bataniongeza ya pili mwenye yapata atachijua. Kudeklare.
Ego.
Me kitu chene naomba nshaka ba DJ bonga turi baririmbyi nga 30 nga bavuzi akiwacu batupige basi, mko mnapiga vitu vya nyamahanga, mwache vitu vya blague, mwache hypocrisie. Muangalie Lolilo iko hapa na niko hapa, hypocrisie kama ndio hypocrisie. Muangalie Lolilo iko hapa na niko hapa.
Niko na DJ Pro, niko na Jintrino. Mambo vipi wazee?
Bana poa mzee, niaje?
Wazima?
Kama kawaida.
Leo si unaniona niko fresh. Nyuma ya machi, lakini nasikia chai, nasikia watu wanasema.
Ninaona uko fresh. Mzee, uliona mechi?
Piga shuti mzee.
Ah, mzee.
Ilikuwaje sasa?
Hakikisha unatafuta zile image.
Trino alikuwaje? Trino alikuwaje?
Sema huyu ameniaibisha, ameniaibisha.
Trino, mambo vipi bro?
Mambo poa, mambo poa.
Uko fresh?
Niko poa.
Nasikia wewe ndio umemrudilia huyu jamaa.
Ya, unajua tulipanga tactic. Inabidi waanzishe watu ambao kidogo wana uwezo mdogo ili watu wa uwezo mkubwa tuje kukaza. Ndio nikamwacha ndugu yangu aanze.
Kubaliana naye. Kubaliana naye.
Mzee, ngoja nikwambie kitu kimoja. Ah, ushakaona Ami Pro, mwambie, sema Ami Pro.
Mimi sijui. Ngoja.
Ah, ngoja kwanza.
Ngoja, kuwa mkweli.
Kauli, msikate kauli. Sawa.
Ngoja kwanza.
Mimi ndo nilibomoa huyu, kuwa mkweli.
Ami Pro sema. Sawa, Ami Pro sema.
Anaongea, anaongea.
Ami Pro sema.
Amiguti.
Salam.
Umeze neza.
Alhamdulillah.
Kwanza machi waibonye gute?
Match ilikuwa bien sana.
Ni giki zijya machi zifasha?
Zifasha kwerekana yuko hambavu y'umuziki hari iyindi ngabirano abaririmbyi usanga bafise. Je natangaye icambere kubona DJ Pro. Match yerutse ntiyakinye, ariko ivyo yakinye natangaye kuko hariho n'akantu yagize gute rakubita Loban kasema Jintrino twari kumwe hanze, acambwira kumbe Pro ni mzima.
Trino kweli ya.
Mimi amenielekea. Mzee, niko anajua mzee.
Sasa muulize ni pro, mimi hakuniona. Hakuniona.
Bro, imbere yuko twinjira mu kabazo nyezina, imbere yuko twinjira mu kibazo nyezina, Trino aravuze ati ivyo ni vyabaye.
Muulize.
Wewe Trino yarameze gute mu kibuga?
Trino n'umukinyi mwiza, ariko hagati ya Trino na DJ Pro, Pro ni mkali.
Mzee,
Pro ni mkali.
Uko mnafiki, uko mnafiki.
Pro, hizi game zinasaidia nini?
Ni mnafiki.
Zinasaidia nini
zinaongeza mapenzi kati yetu, sababu ukikutana DJ, wasanii, wa journaliste ni watu wa moja.
Tunasogea hapa kwanza, tunasogea hapa.
Hapa.
Ni watu wa moja. Unaona?
Mwambie kameramani anione vizuri.
Unaona wa DJ na ni watu wanapromote muziki. Wa journaliste mwe ni watu mnapromote muziki. Sisi wasanii ndo tunaimba. Kwa hiyo tukifanya hivi vitu ya macho unakutana nyie wa journaliste mnakuja, wa DJ wanakuja, tunacheza nao, tunaongeza mapenzi kati yetu. Unaona tukitoka kucheza, tunakuja reception, tunachangia moja mbili, umeona? Tunakuwa tunaongeza mapenzi yetu. Hivi ndio vilikuwa vinahitajika.
Kulikuwa mashabiki wengi kibao. Trino, wewe kama muimbaji umesoma nini kupitia huu mchezo?
Ya, mimi kitu nilisoma, niliona kumbe wasanii wako na nguvu kubwa, alafu hawajui kama wako na nguvu kubwa. Alafu nikaona kwamba kumbe wananchi wanapenda wasanii wao. Kumbe wasanii ndo kuna baadhi hawataki kuelewa kama wananchi wanawapenda. Na sio wasanii ndo hawataki kuelewa, pia hata medias hazitaki kuelewesha wasanii kama wanapendwa. Unajua kila mtu anataka kufanya favorite artist wake ambaye anampenda, anataka kumuonesha ndo anapendwa. No, tufanye kitu cha kiko pamoja, kama jinsi unaona leo tukifanya kitu pamoja watu wanakuja wanajaa. Sasa kama kila kitu kinawezekana, kumbe tupange plan B ambayo tunaweza tukasema kwamba watu wanaweza wakaja pia pakapatikana faida kubwa kwenye ma artist. Ndio kitu nilichokisoma leo.
Yasemekana wangekuwa na mpangilio mzuri kuwashika pamoja wanamuziki pia wa DJs na wengine mbalimbali, hata kwa serikali tukafika. Hizi machi zikawa zinashindikizwa na show, watu wangejafu kwa bei chini, sponsors wakaonekana. Je, unaona hiki kitu ni ukweli ama tunaongea tu ili kwa sababu ya furaha?
Ni ukweli, ni ukweli, sababu ya idea tulikuwa tuko nayo. Kwanza tulikuwa tuko na idea kwamba baada ya machi tunatakiwa hii machi tuicheze ku stade, lakini vitu vilingiliana kidogo, tukakimbiza mechi sababu ilikuwa ishapangwa tarehe 21. Lakini muda wa kuenda kuomba ku stade nini na nini, maandalizi yakawa tuna siku ndogo sana za kuandaa hivyo vitu. Kwa hiyo lakini hii plan ya kusema eti tufanye tucheze machi ku stade, tupate ile hela ndogo, tuwasaidie maskini, kuachana na hiyo tulikuwa tunasema tukishatoka kumachi tunakuwa tuko na show ambayo tunaenda tuna perform pamoja, umeona? Ile hela tunaikusanya tunaenda kunasaidia watoto maskini, tunaenda tunasaidia watu ni walibomokewa na manyumba kule Katumba, umeona? Ndio ilikuwa plani yetu kabisa. Na bado haijaisha. Kuna makampuni, kuna wa ministre, kuna wanani wako tuomba mechi. Kwa hiyo unaona sasa hivi tushaonyesha kama vile sisi ni wachezaji wakubwa. Wa DJ ni tumeshakataa tucheze nao tena.
Wa DJ,
Mshawafunga sana.
Hatuwezi utacheza na veteran mzee.
tumemaliza. Wa DJ tumemaliza. Ya, hatucheza na veteran, hii ni aibu.
Hii ni aibu, ni aibu.
Machi mbili tunawafunga.
Kuna uchaguzi unaandaliwa hivi karibuni, sijajua ni lini, wa kuchagua president mpya wa Amicale. Romeo Igwe alikuwa anatoka hapa unaposimama wewe, akasema uchaguzi unaokuja tunahitaji atakayeongoza apange vitu kama hivi na vitu viwe vikubwa, kwa sababu hivi vitu viko vinakuwa out ya muziki. Tajiri fulani anasema mimi najitolea milioni 4, ni kitu kingeenda kuombwa na Amicale des Musiciens. Kwako unasemaje? Atakaye kuja kuongoza, atakayepata hiyo bahati, mnamuomba nini kama waimbaji?
Bana, kitu cha naweza nikaomba kwa president ambaye atakuja kuongoza, sababu mimi ni mtu ambaye nakaga najisemeaga zangu, kila kitu ambacho nakiona mimi naongeaga zangu. Umeona, sababu mimi I was born in Buyenzi, ni grow up in Buyenzi. Kwa hiyo mimi ni mtu wa kuongeaga, umeona. Sasa sio sinaga ile ya kusema eti naona kitu afu nabana mdomo, sinaga hizo vitu.
Umeona? Kwa hiyo nasemaga kila siku president ambaye atakuja kutuongoza hajue sisi wasanii tunataka kitu gani. Akishajua kitu gani tunataka sisi wasanii, atutumikie sisi wasanii, sio aende pale atumike kama yeye kwa madaraka yake, sababu shaonyesha kwa kwenye madaraka, achukue sheria zake yeye aweke pale, atutumikie sisi.
Naongea.
Acha niongoze kitu. Unajua hilo swala ambalo unazungumzia, kama unaona vitu vingi vinafanyika afu vinakuwa out of Amical au shirika lolote la wanamuziki, ni kwa kuwa unafikiri unaona lile shirika liko faible, halina nguvu. Kwa kuwa lingekuwa na nguvu lenyewe ndo lingeandaa mambo, umeona? Sasa kwa kuwa lile shirika linakuwa liko faible, ambaye atakayekuja, wengi wakija, unakutana mtu anataka kutumikia, alishafika, anataka kutumikia muentere zake. Umeiona? Hataki kujiongeza vikao vya wasanii, hataki kuwaita wasanii tushirikiane kwenye haya masuala, mpaka wasanii wakifanya mambo yao wanaamua kuyafanya out of lile shirika. Kumbe ambaye atakayekuja ajue kabisa akifanya out, akiwaweka wasanii out, wanaomuona wengi wana experience, wana miaka 20, 15, wengine tuna 12, mgame 13, umeona? Sasa unakuja kutizama yani ukifanya tu kibinafsi tunakujua, alafu tunafika tunafanya vitu pembeni, tunakuachia mikale yako. Ndio kitu ambacho kinaharibu, kwa kuwa watu washaga waachia amikale yao, lakini sio kwamba tunawaachia, tunaiona na pakiwa matatizo tunapaswa kuyaingilia juu kile ni cha kwetu.
Safi sana. Hivi tunaingia kufurahi, unategemea nini kukutana waimbaji, ma DJs wa Queen Videos? Unategemea nini kama wewe?
Nategemea kuona furaha humu ndani, sababu ukiangalia kuna watoto wazuri, kuna wakaka wazuri. Kwa hiyo nategemea kuona tu furaha. Sasa hivi tunaona muziki umeanza kulia, kwa hiyo tunahitajika ndani tuende kuimba mzee.
Mimi niwashukuru sana.
Eh bana, asante sana Indundi bana ya.
Tena asante, nimecheza, nimependa mlivyocheza waimbaji.
Ilikuwa vizuri.
Mzee.
Inaonekana ndio maana hata mshindi muziki tunaanza kushindwa shindwa.
Timu nzuri. Sisi tunacheza na waministre.
Malizia hivi, procession ya ballon ni 98 sur D. Wenyewe wako na DC 98 mzee.
Asante sana.
Asante pia.
Tunacheza na waministre next time.